Karibu sana msikilizaji wangu kwenye channel yako pendwa kabisa, na hapa niko kukuletea wasanii ambao wameweza kujitahidi sana kuendana na rangi za mwaka huu 2023, na moja kwa moja tukianza na Nandera, yes, aka Nandy. Kama unavyomjua Nandy anapenda fashion na muda wote anapenda kujiweka on fire. Kama unavyoona vivazi vyake vingi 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 vina reflect jinsi gani anapenda mambo ya fashion. Sasa unapaswa kusikiliza video hii mpaka mwisho ili uweze kuwaona wasanii wako wote ambao wanapenda sana mambo ya fashion na wamezingatia kala ya mwaka huu 2023. Huyu hapa mrembo kabisa Hamisa Mobetto, kila mtu anajua jinsi gani yeye ni fashion killer. Yes, ambapo gauni hiyo hapo ama jumpsuit hiyo aliyoivaa ameinunua kwa Fahima ama Fahima Love Styles. Yes. Basi bwana, na yeye amewakilisha vyema swala zima la fashion kwa mwaka huu 2023, lakini pia rangi ya mwaka anaitendea haki sana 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 kwenye mavazi yake tofauti tofauti. Hili tu ni moja ya vazi ambalo tumelichagua sisi hapa. Na mwingine huyu hapa mpenda fashion ama pia anamiliki duka la fashion. Huyu ni Fahima mwenyewe sasa. Yes, na yeye hajapitwa na rangi ya mwaka kama unavyomuona kwenye kivazi chake mwenyewe matata ambacho amekistyle yeye anavyojua, lakini ametokelezea ile mbaya. Na pia yeye ni maarufu kwa kuwavalisha wasanii wenzake pia. Yes, anapenda sana fashion na fashion inampenda yeye pia. Yes, hivyo tumpongeze sana sana Fahima kwa kuendeleza fashion mbele kwa nchi yetu ya Tanzania. Na mwingine ni huyu hapa Irene Uwoya, pia amevalishwa na Fahima. Yes, naye hajapitwa na rangi ya fashion kama unavyomjua. Irene anapenda mambo mazuri, anapenda nguo nzuri, anapenda vitu vya gharama, basi na hasiti kujigharamia, yani yeye kujigharamia kwake sio tatizo. Hivyo basi tumpongeze na yeye kwa kupenda mambo ya fashion na kuendana na mwaka huu 2023. Malkia Karen naye hajapitwa, amevalishwa na Mobetto Styles, yes, akiendana sambamba kabisa na Color of the Year 2023, na yeye ametokelezea sana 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 akivaa kijora chake cha Mobetto, amependeza sana sana sana. Na mwingine sio mwingine bali ni Gertrude Mwita, huyu ni Bongo Movie msanii, yes, na yeye amependeza sana na kivazi chake hicho cha Color of the Year 2023. Amependeza huyu bwana, anapenda sana kuvaa, anajua kuvaa na akivaa nguo zinampendeza kweli kweli. Hiyo ni moja kati ya nguo ambazo tumezichagua, lakini ana nguo nyingi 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 ambazo zinamkaa vizuri na kila akipiga picha bwana anatokelezea. Hivyo tumpongeze, tumpe kongole zake kwa kukaa kifashion. Yes. Na najua hata wewe pia unakiri hili swala, na najua utaniachia comment zako hapo kuhusiana na wasanii wako hawa ambao nimewachagua kuwaweka kwenye kipengele hichi. Anayefuata ni Gigy Money, Mama Myra, na yeye hapitwi kwenye mambo ya fashion, na hapa alikivaa kivazi hicho hapo cha kuwakilisha Color of the Year 2023. Yes, kama unavyomjua Gigy Money, yule ni mtu wa matashtiti na matashtiti yanampenda kweli kweli. Yaani yeye anapenda sana mambo haya na haya mambo yanampenda. Yaani kiki ni Gigi, Gigi ni kiki. Basi tumsifie sana kwa kuendelea kutrendi na kukaa on top kati ya wasanii wa kike ambao wanawakilisha vizuri vizuri sana industry ya muziki hapa Tanzania. Anajitahidi sana kukaa juu kileleni kila siku itwapo leo. Basi bwana, mtu mwingine ni huyu hapa chipukizi wa Bongo, yes, Abigail Chams. Na yeye hapitwi kabisa kwenye masuala ya fashion. Kama unavyojua, ukiangalia miziki yake, ukiangalia picha zake za kila siku, zinaonyesha ni jinsi gani anakuja juu kwenye swala zima la mavazi, na akionyesha kupenda sana mambo ya fashion na style yake mpya hiyo ya mavazi ya kuvaa vinguo fulani hivi vifupi amazing. Ehe, nyie wenyewe mnajua jamani, na mtatoa comment zenu jinsi gani anakupenda mambo ya fashion, na je, anaweza kuwarithi dada zake kwenye masuala zima ya fashion? Mwingine ni huyu hapa Shishi Baby. Yes, Shishi Baby ndo anatufungia leo ukurasa wetu, kwa maana na yeye hajapitwa mbali na Color of the Year, color ya 2023, na amewakilisha hapo na bwanga lake hilo amazing. Kama unavyomjua Shishi anajitahidi sana kwenye matukio mbalimbali kutokelezea, hata akiwa kwenye mgahawa wake anatokelezea muda wote. Basi tumpe kongole zake Shishi kwa kuendelea kuwa juu kwenye mapishi, kwenye muziki, kwenye kila kitu. Yes, endelea kunifollow na kusubscribe kwenye channel hii hapa.